Zetu, jamaa zetu ambao wamepoteza maisha katika ajali ya kuanguka kwa ghorofa pale Kariakoo. Habari yako Mwijaku?
Salama, alhamdulillah rabbil alamin.
Pole sana na msiba.
Msiba wetu sote, kikubwa tuwaombee dua watu waliotangulia mbele haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwijaku, hapa umekuja kama nani? Una ndugu yako ama umekuja kama msanii tu ama umekujaje kujaje yani?
Hapa mimi nimekuja kwa vyeo vitatu. Cheo cha kwanza mimi ni mwakilishi, ni balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, na kama unajua sisi tunadili direct na wafanyabiashara hasa wa Kariakoo. Ndio maana ukiona kampeni zangu zote za Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo lazima nipite Kariakoo nikiwa nataka kufanya safari ya kwenda nchi yote ambapo kuambia wafanyabiashara sehemu ya machimbo mazuri. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, lazima nimekuja hapa kuwapa pole wafanyabiashara ambao ni sisi ndio watu tunafanya nao kazi. Lakini cheo changu, nafasi yangu ya pili, nimekuja hapa kama mtangazaji kutoka, nitaripoti kipindi changu live kutokea hapa. Lakini cha tatu nimekuja kama mtu maarufu, msanii ambaye tayari nina nafasi yangu kwenye jamii. Toka juzi nilikuwa sionekani Kariakoo kwa sababu nilikuwa nje ya mji kikazi. Kwa hiyo nimesitisha safari yangu na nimesitisha press yangu ya leo sababu ya kuhakikisha kuwa tunakuja kuwastiri ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Mwijaku, umekuwa ukionekana katika matukio ya kijamii, matukio ya kitaifa kama hivi, lakini baadhi ya wasanii wengi wao wamekuwa wakionekana tu kwenye majanga ya wasanii wenzao. Labda nini hasa sababu?
Kwanza nimechukizwa na vitu viwili. Unajua Kariakoo kwa sisi wa Tanzania ndio sehemu yetu ya biashara, kitovu cha biashara. Kwa hiyo wasanii kwa namna moja au nyingine mapato yao katika kazi zao zinatokana na watu biashara zao kuwa vizuri, basi wao ndio wanakuja kwenye show, na wao mbali ya kuja kwenye show, lakini wao ndio wanafanya sasa wale watu wanaopendeza kule kwenye show zao na wenyewe wanakuja kuchukua bidhaa Kariakoo. Kwa hiyo nilitegemea kuwaona wasanii kwa kiasi kikubwa wengi sana, hasa kuja kuwaunga mkono ambao ni partner wao katika kazi. Lakini kingine kilichoniuzi ni watu kuanza kugombana kuhusu kuchangishana hela. Nimeona Nifa, Resti, Dalali mwanamke, nimemwona Diva, ana Diva nimeona anarudisha pesa, lakini hao wengine wanagombana, kitu ambacho si kizuri. Pesa, mali ni vitu vya kupita. Tuombee dua ndugu zetu, na wasanii ni waombe. Unapoona au mtu maarufu, unapoona changamoto kama hii, acha kukimbilia kuchangisha pesa. Ukiona changamoto kama hii, usikimbilie kuchangisha pesa. Nenda sehemu ya tukio ujue nini kinaendelea. Lakini mbali kuliko hapo, tukio kubwa kama hili, wewe unafikiri serikali itakuwepo wapi? Serikali lazima iwepo sehemu husika. Kwa hiyo walipaswa kusubiri kwanza maelekezo kutoka serikali. Kama hivyo mmesikia Rais Samia Suluhu Hassan, serikali itagharamia maziko, serikali itagharamia gharama zote za watu ambao wapo hospitalini, serikali itagharamia kila aina ya shughuli itakayohusika na hili changamoto. Wewe unachangisha pesa kama nani? Kwa hiyo tusikimbilie kuchangisha pesa tukaonekana wema kwenye mitandao ya kijamii, bali tunapaswa kuwa sehemu ya msaada pale tukio linapotokea. Hilo ndio kubwa tuzingatie. Kwa hiyo wasanii, na wasanii kwa nini wamekuwa wavivu kutoka sehemu hizi, sehemu kama hizi? Sehemu kama hii hamna star. Yaani ukija hapa huwezi kushine kuonekana wewe ni star. Huwezi. Kwa hiyo wasanii wamezoea kwenda sehemu ambao akienda atashine, ataonekana star. Hapa hakuna star. Wafanyabiashara wana pesa. Mimi nakwambia wafanyabiashara wa Kariakoo wana pesa. Ila huwezi kujua. Mimi nafanya kazi na wafanyabiashara wa Kariakoo wana pesa. Huwezi kuja hapa na nguo zako na miwani yako na nguo zako nyeusi na wapambe wako na walinzi wako kwa take attention kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Hauwezi. Chukua attention kwenye hiyo shughuli zingine kwa mnazoendaga. Lakini kwenye shughuli kama hii huwezi kuja kuchukua attention kwa sababu wafanyabiashara wa Kariakoo wanajiweza. Wafanyabiashara wa Kariakoo hawahitaji maji, hawahitaji sijui maski, hawahitaji glucose. Wanaweza kujiendesha wenyewe. Lakini nimshukuru Rais kwa kuwa ameona wacha sisi serikali tusimamie. Nimechukizwa na wasanii kukaa nyuma, unapost Insta haisaidii. Njoo sehemu ya tukio, ndugu na jamaa wakuone, wafarijike, wasema da, fulani tuko naye, fulani tuko naye, fulani tuko naye, wapate ahueni kidogo. Hilo ndo kubwa.
Serikali bado haijatoa sababu hasa ya kuanguka kwa lile ghorofa, lakini huenda kuna sababu ambayo imesababisha. Labda wewe unawaambia nini kutokana na kufanya ukaguzi hasa katika majengo ya Kariakoo?
Mimi nisikufiche, sijasomea architecture wala sijui ufanisi majengo, sijui kuhalalisha sehemu. Ninachojua tu gorofa Likitengenezwa huruhusiwi chini kuchimba tena. Mimi naongea hivyo kwa sababu mimi tayari nimejenga ghorofa. Kwa hiyo unapojenga ghorofa hutakii kwa namna ulivyojenga, kama ni floor 2, floor 3, floor 4, chini huruhusiwi kuchimba tena. Kutokana na namna ulivyotengeneza ghorofa lako, hutakiwi chini kuchimba tena. Kwa hiyo nilishangaza kwa fununu ninazosikia kuwa mmiliki wa jengo alikuwa anachimba chini underground. Anazidi kwenda chini. Sijui kama ndio ilisababisha, sijui kama ilikuwa chanzo, sijui kama Mungu aliamua tupate ya maafa. Kwa hiyo mimi ninachokijua kuwa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tusimtafute mchawi wapi, tuchukue tahadhari kwa majengo yalobaki, yachukuliwe tahadhari, yaangaliwe, hasa tuwe makini maeneo ambao sisi tunafanyia kazi, kuwe na security hali ya juu, kuwe na nafasi ambayo ukitokea changamoto kuweza kupata msaada. Funzo tulilopata sasa hivi magorofa yetu ya Kariakoo, ikitokea changamoto kupata msaada ni mtihani. Hilo ndo kubwa tuzingatie majengo. Nimependa Rais Samia Suluhu Hassan ameiamuru tume kuhakikisha inasimamia hasa majengo yaliyokuwa Kariakoo. Je, likitokea janga la janga kutakuwa na nafasi ya kuweza kuchukua tahadhari na watu kusaidika? Hilo ndo kubwa tulizingatie.
Serikali imejitahidi kwa namna yake, imetoa majeshi yote pale kuweza kusaidia wahanga ambao wamepata ajali katika ajali hiyo ya kuanguka kwa ghorofa, lakini kuna baadhi ya watu wakilaumu serikali kwa sababu zao tofauti tofauti. Labda wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hilo?
Huwezi kuilaumu serikali. Serikali sio ndio iliyobomoa jengo. Huwezi kulaumu serikali. Serikali sio waliosababisha vifo. Serikali imeplay part yake kufika pale kwa wakati. Kuna mtu mmoja nimemwona na post anasema viongozi kufika hapa sio suluhu. Jamani, serikali inapokuwa hapo sehemu, hata ufanyaji kazi unakuwa maradufu. Uwepo wa serikali pale ni kujua ukubwa wa changamoto, kuweza kuamuru sekta zake mbalimbali kuweza kuchukua hatua. Ndio maana umeona jeshi la polisi limefika pale, lakini wanajeshi wamefika pale, wameanza kuibua watu, miili ya watu wengine hai. Jeshi limefanya kazi. Sasa unataka serikali play part gani? Serikali ndio iliangusha hilo jengo? Ni mipango ya Mungu. Serikali ipo pale kusaidia kwanza mali za watu zisipotee. Umeona jeshi la polisi lilivyokuwa kubwa, lakini la pili kuhakikisha kuwa kila mtu mwenye stahiki yake pale anapata. Kama mali yako, mzigo wako upo hapo utaupata, mzigo wako upo hapo utaupata, lakini kusaidia watu waliokuwa chini, kuamuru na kuona uzito wa hili jambo, kuweza kusaidia. Angalia leo serikali imefika pale, imeona uzito wa jambo, imeamua kuchukua gharama za watu waliokuwa majeruhi, kuchukua gharama za miili kwenda kuistiri. Hasa hizo zote kama serikali isingekuwa pale angechukua action. Tuache kulegeza mdomo, una content, nyamaza kimya, mpumbavu. Ukiona mtu anaongea ujinga kama huo, lazima uwe mkali. Anataka serikali ifanyeje? Serikali anataka ifanyeje? Mimi nimependa, angalia kampuni kama Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, wametoa nusu ya wafanyakazi wao kwenda pale, watu wao masoko, kwenda pale kusaidia kuokota vitu na kutunza vitu, kugawa maji, kugawa maski, kugawa glucose. Nusu imetoa wafanyakazi wake Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, wameshinda pale siku tatu nzima. Na serikali ikasema nyinyi ndio tunapenda watu mnaojitoa hivi, lakini mbali kuliko tuangalia viongozi, mkuu wa mkoa, waziri mkuu, rais yuko safarini, lakini ana macho yake na masikio yapo huko. Unataka serikali ifanye nini tena? Jamani, muda mwingine sio unaona mic tu basi mimi niongee. Nikiona mic niongee, nikiona mic niongee, hapana. Sio kila kitu cha kuongea. Serikali imeplay part yake. Walitaka wafanyeje? Haya. Wanasema serikali imekuja pale. Jeshi umeona linatoa msaada. Kuna watu walikuwa wanapanda kwenye ngazi ambazo zingeweza kuanguka nazo. Bila kuwa na jeshi watu wangeshuka pale. Kwa ukiona mtu analinyosha kidole serikali, ni mtu anatafuta upepo, anatafuta kiki kwenye msiba. Kuna watu wanatafuta kiki kwenye misiba. Huyo ni miongoni mwa watu wanaotafuta kiki kwenye msiba.
Una lipi la kuwaambia wafiwa ambao wamepata ajali katika kuanguka kwa ghorofa?
Kwanza niwaambie wafanyabiashara wa Kariakoo, mimi kama balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo tuko pamoja, hasa kipindi hichi kigumu. Tuko pamoja, tunajua kuna wafanyabiashara wengine wamechukua mikopo, kuna wafanyabiashara wengine wamechukua mali kwa mali kauli, kuna wafanyabiashara wengine walikuwa wamepeleka bidhaa zao kwenda kupata wateja. Niombe kwanza serikali, cha kwanza, kwa wale wafanyabiashara ambao wamepata changamoto, endapo wamechukua mkopo, basi serikali iombe zile taasisi ambazo mikopo ilikuwa imechukuliwa waweke ahueni, wawape hata miezi 6 au mwaka mmoja kwanza waweze kujitengeneza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi kama Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo tumekuwa tukisafirisha bidhaa za watu na tunawafikishia hapa kuwapatia bidhaa zao. Kama kuna wafanya, na pia tumeambia tunafanya biashara, tuna wateja wetu zaidi ya maduka 5 walikuwa wanasafirisha na sisi. Kama mizigo yao imefika pale, ipo hapa godown za Silent Ocean, Tutahakikisha mizigo yako tutaitoa, tutawapa bure ili wajipange, watalipa polepole. Yaani mizigo yao, tuna maduka kama matano wateja wetu wako pale. Mizigo yao kama wamesafisha mzigo kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Marekani, mizigo yao kama imefika hapa, niwaambie tutatoa mizigo yao bure, watalipa kidogo kidogo, kwa sababu tunajua changamoto waliopita. Huwezi kumwambia tena hapa alipe hela mzigo umefika, hapana. Sisi kama Silent Ocean tutahakikisha kuwa mizigo yao kwa wafanyabiashara ambao wamepata changamoto kwenye ile gorofa, tutawapa mizigo yao bure, watalipa polepole ndani ya miezi 6.
Nikushukuru sana Mwijaku na pole.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, ni DC Mwijaku huyo akieleza namna ambavyo ameguswa na janga hili la kitaifa, lakini pia ametoa wito kwa wasanii wa hapa nchini kuweza kujihusisha katika masuala ama majanga ya kitaifa kama ambavyo lilivyo hili hapa la leo. Naitwa Grace Kuni, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.